Pia maelezo ya shehe wa mkoa, mkoa wetu wa Mwanza na sisi wana Mwanza, basi rai ya kwanza iwe kuendeleza mazuri yote tuliyojifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini jambo la pili ambalo nimeona nilisisitize hapa ni kuwakumbusha wazazi wa Kiislamu kutimiza wajibu na majukumu yao. Tunayo haki na wajibu. Wazazi wanayo haki kwa mtoto, lakini pia wanao wajibu kwa mtoto wa Kiislamu. Na hapa nataka niongelee kuhusu umuhimu wa malezi bora ya vijana wetu. Na ninasema haya kwa sababu jamii bora, Tanzania bora, Mwanza bora itajengwa na vijana bora. Na vijana bora hawawezi kupatikana kama hawana malezi bora. Na dini yetu na dini nyingine zinao wajibu wa kuhamasisha, kuambukiza, kufuata misingi ya dini zao, kuwarithisha watoto na vizazi malezi bora. Sisi viongozi wa serikali tutaongoza vizuri endapo jamii yetu ni nzuri, endapo jamii yetu imestaarabika. Lakini kama jamii yetu haina adabu, haina elimu. Mtu mmoja aliniuliza yatima ni nani? Sasa alitarajia niseme ni yule aliyefiwa na wazazi wake kabla umri wa miaka 18 au bale. Lakini nikamwambia nenda kasome vizuri, yatima ni mtu yoyote aliyekosa elimu na adabu. Kwa hiyo hata ukikosa adabu kupitia malezi ambayo sio sahihi, maana yake wewe pia ni yatima. Kwa hiyo tusiwafanye vijana wetu kuwa yatima kwa ukosefu wa adabu. Ndio maana nimesimama hapa kusisitiza na kuwakumbusha, na tunaambiwa kumbushaneni, hakika ukumbusho huwafaa wenye kuamini. Kwa hiyo nimesimama kuwakumbusha nyie, lakini kuikumbusha pia nafsi yangu kuhusu malezi bora ya vijana wetu. Sasa kwenye malezi ninasisitiza umuhimu wa kuwapatia elimu vijana wetu. Elimu ni moja kati ya vichocheo vizuri vya malezi bora. Aliyepata elimu nzuri, na hapa sikusudii elimu ile ya darasa la kwanza hadi la saba peke yake, na kusudia elimu zote mnazozijua nyinyi, kama ni ya sayansi, kama ni ya dini. Aliyepata elimu vizuri, tunaamini atakuwa ameandaliwa kimalezi vizuri, kwa sababu elimu inasaidia kumlea mtu vizuri. Kwa hiyo ninawakumbusheni kusimamia elimu za vijana wetu, lakini pia kusimamia maadili mema kwa vijana na watoto wetu. Na malezi mazuri yanaanzia kwa baba na mama, yani familia. Sasa hivi limeibuka wimbi la baadhi ya wakina mama, mmewahi kusikia wenyewe wanajiita single mother, na wako very proud kwamba wao ni single mother na wanao uwezo wa kulelea vijana wao bila ya uwepo wa wenza wao. Sasa sisi bwana hatuhitaji bwana, nitalea watoto wangu mwenyewe. Mimi ninaamini malezi bora ni ya baba na mama. Kwa hiyo mabinti wa Kiislamu wasijiingize na wasijifaharishe na kitu kinachoitwa single mother. Wanasema wewe niache tu, nitalea mwenyewe. Ndio mwishoni tunaona vijana wetu mitaani wakiwa hawana maadili. Unaweza ukapata fedha nyingi, lakini kama hujailea familia yako vizuri. Nilikuwa mkuu wa wilaya pale Arusha, nikafanya operation ya kukamata mateja wote pale Arusha, alafu nikawapeleka kwenye kituo vya kuondoa uraibu wao. Lakini kila niliyemuuliza nikagundua Vijana wale wengi walipoteza malezi ya wazazi wao wa kike. Kwa hiyo wazazi wako bize kuhangaika na dunia wapate fedha nyingi, lakini baada ya kuzipata fedha hizo wanazitumia kuwapeleka watoto wao sober house, kwa sababu wameambukizwa na madawa ya kulevya, hawana uwezo tena wa hali wala mali. Kwa hiyo tunaishia kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo ninasisitiza kuhusu malezi, ninasisitiza kuhusu umuhimu wa kuwalea watoto wetu vizuri. Wakina mama wengi, mtoto miezi 6 tayari anashibishwa maziwa ya ng'ombe, maziwa ya mbuzi, ya ngamia. Sasa baadaye ukiona mtoto amepungukiwa mambo fulani, unashangaa kumbe hakunyonyeshwa inavyostahili kwa mujibu wa utaratibu ambao tumewekewa ndani ya dini yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo twende huko. Lakini la mwisho, nimewasikia viongozi wetu wakisema wako kwenye mpango wa ujenzi wa vituo vya afya. Mimi ninaungeni mkono sana katika dhana hii, kwa sababu hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema hivi: muumini mwenye afya njema ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko muumini dhaifu na asiye na afya njema. Kwa hiyo hapa tunakumbushwa umuhimu wa kutunza afya zetu. Kwa hiyo mnachokifanya nyinyi ni kutupelekea sisi tuimarishe afya zetu. Kwa hiyo Shehe wa mkoa, sisi tutakuunga mkono. Na katika hii harambee unaoendelea nayo hapa, tutaanza hata na milioni 1, lakini nitakaa mimi na wewe tujue namna gani ya kusaidia mpango wa upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kuimarisha jamii. Kwa hiyo tutunze afya zetu, na ndio maana rais wetu anajenga vituo vingi vya afya, tuwe na afya bora. Maana shehe, afya kama imeyumba, hata ile ibada yenyewe unaifanya 50-50. Sehemu ya kuinama wewe utainama. Kwa hiyo ndio maana tunakumbushwa umuhimu wa afya, lakini pia tunakumbushwa Waislamu kufanya mazoezi, tusiwe goigoi. Kwa hiyo shehe wa mkoa, kama ulikuwa mazoezi yamepungua, ongeza jitihada za mazoezi. Tunataka watu ambao kweli wakisimama pale, hata wakipiga maneno tunajua hapa afya ipo, mazoezi yapo. Kwa hiyo tutaendelea kuunga kauli mbiu ya Mufti ya jitambue, badilika na kuacha mazoea. Na ndio maana nikupongeze kwa baraza hili zuri kabisa, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaendeleza baraza hili mwaka hadi mwaka. Niseme tu, tuwe miongoni mwa watu tunaosikia, tuwe miongoni mwa watu wa yale ambayo yanayosemwa, kwa kuwa tunaambiwa sisi sote, basi tuwe wasikivu, tuyapokee, tuyasikie na tuyazingatie. Ingawa shehe kwenye sura ya Bakara Mwenyezi Mungu anasema kuna watu wana maradhi katika mioyo yao na yeye atawaongeza maradhi. Wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema hawa wana maradhi katika mioyo yao na yeye atawaongeza maradhi. Sasa sisi tumuombe Mwenyezi Mungu tusiwe miongoni mwa watu wenye maradhi katika nafsi na mioyo yetu, ili tusikie kauli za viongozi wetu na kuzitekeleza na kuziishi. Sasa wakati naelekea kumaliza, niseme ninakushukuruni sana Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa kuendelea kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunawajibika kufanya hivyo.
Mashehe na viongozi wa dini wa makanisa na madhehebu tofauti wanaposimama na kumwombea rais wetu, wako wengine wanakerekwa kweli kweli, lakini Mwenyezi Mungu anatuambia tumtii Mwenyezi Mungu, tumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tuwatii wenye mamlaka miongoni mwetu. Rais amechaguliwa na Mwenyezi Mungu kutuongoza sisi na tunawajibika kumtii kama ambavyo sheria inavyosema. Lakini hata vitabu vingine huko vinaandika kwamba tuzitii mamlaka zilizopo, kwa sababu hakuna mamlaka ya dunia ambayo haijawekwa na nani? Na Mungu. Sasa mwingine anauliza, hata ile mamlaka ambayo inafanya mambo ambayo si ya uadilifu. Sasa wakati mwingine mnapewa mamlaka hizo ili muweze kujifunza uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana kuna jamii shehe ilikuwa inakula bure, inalala bure, halafu akawa anamwambia yeye Mtume, sisi tumechoka kula hii biriani. Mwenyezi Mungu akamwambia hawa waondoke waende sasa wakale kwa jasho lao. Kwa hiyo hakuna kula mpaka wafanye kazi, kwa sababu neema ikizidi wakati mwingine unaweza kukufuru. Kwa hiyo amani na utulivu ndani ya nchi yetu ni kwa sababu misingi imewekwa. Kwa hiyo tukimwombea rais akiwa na afya njema, akawa kiongozi thabiti, ataliongoza taifa letu kwa umadhubuti. Rais akiyumba na nchi nayo imeyumba. Hatutafanya ibada shehe milipuko ikiwa inatokea mabomu. Kwa hiyo tunao wajibu wa kuwaombea viongozi wetu, lakini pia tunamwombea rais wetu kwa sababu anatutendea wema. Waswahili wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Leo hii hapa Mwanza tukianza kuorodhesha matukio na mipango ya serikali tutakesha. Standard gauge trilioni 3, uwanja wa ndege bilioni 13, mradi wa maji, lakini pia soko la kisasa bilioni almost 12. Lakini tunayo stendi sijui inaitwa Nyegezi, ndio ukarabati wa meli bilioni 16. Sasa wengine walidhani rais huyu atashindwa, lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala rais huyu anafanya mambo makubwa. Sasa tunaambiwa asiyemshukuru mtu hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Kwa hiyo tunao wajibu wa kumshukuru na kumwombea dua ili aendelee kufanya mambo mazuri zaidi. Kwa hiyo mnapomwombea rais hamfanyi makosa. Dini zote na imani zote hawafanyi makosa, ni maelekezo ya vitabu vyao. Sasa nimeona kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais kwenye baraza anasema tulipe kodi kwa maendeleo. Shehe wa mkoa, swala la kulipa kodi sio swala la nchi hii. Kwenye Islamic State wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwepo pia na kodi. Dola ya Kiislamu isingeweza kuendeshwa bila kuwepo na kodi. Ndio maana kukaanzishwa hazina Baitul Mali ilikuwepo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakipigana, wakikusanya ngawira, wanapeleka hazina. Maskini, yatima na nani wanakuwa na mgao wao. Ikikusanywa zaka, sadaka inapelekwa hazina. Kwa hiyo swala la kodi sio swala la Rais Samia, ni swala la wajibu. Na nchi ambayo haikusanyi kodi haiwezi kuwa na uchumi imara, na nchi ambayo haina uchumi imara itakuwa ni nchi inayolegalega, na nchi ikilegalega, nchi hiyo inaitwa fragile state, ni nchi iliyokufa. Na nchi ikifa, shehe, hata mishahara watumishi hawawezi kulipwa. Lakini nchi yetu ni imara kwa sababu ya ukusanyaji wa kodi. Na mimi mkuu wa mkoa nitasimamia swala la ukusanyaji wa kodi.
kikamilifu. Lakini watu ambao wanaweza kutengeneza urafiki wa kunisababisha mimi wao wakwepe kodi, hao sio katika rafiki zangu. Lakini wale wanaodhulumiwa na wengine, wafanyabiashara anadhulumiwa, anabambikiwa kodi au anataka kufunga biashara yake, lakini yeye anataka kuendelea na biashara, anaambia mkuu wa mkoa, tumia hekima, ninadaiwa kodi nitalipa, lakini nina mpango kazi wangu wa kulipa ili biashara isifungwe. Hao nitawapa sapoti 100%. Lakini shehe, nilishasema na leo narudia, katika utendaji wangu wa kazi ninawakaribisheni wote. Mimi sina mpambe, mpambe ni kazi zangu. Wewe ukiwa na jambo njoo mwambie katibu wa mkuu wa mkoa, ninaomba nimuone mkuu wa mkoa. Atakueleza tarehe na muda na wakati wa kumuona mkuu wa mkoa. Lile ninaloliweza nasema hili naliweza, nitakusaidia. Nisiloliweza mimi kusema uongo siwezi, nitakwambia hili haliwezekani kwa sababu sheria hairuhusu. Nchi ambayo haizingatii sheria ni nchi ambayo ni sawasawa na Jamhuri ya Kambale, kila mtu ana masharubu, ana ndevu, haieleweki mkubwa nani, mdogo nani. Haiwezi ikawa nchi ambayo inaweza kuendelea. Lakini mwisho ni watoeni hofu. Watu wengine wanasema huyu ni nani? Katokea wapi? Ataweza hapa Mwanza? Mimi nasema alimradi Mwenyezi Mungu hajafa, ataniwezesha kuiweza Mwanza kwa kadri anavyoniwezesha. Ninachokiomba kutoka kwa wanamwanza ni ushirikiano, ni upendo, lakini pia mashauriano. Uongozi wangu ninapenda mashauriano zaidi badala ya matumizi ya nguvu zaidi. Ninapenda shura, nakaa shura, ninasikiliza na sitoki kusikiliza, halafu ninajua basi hapa ninastahili kufanya maamuzi. Pia mimi ni mtu wa maamuzi, lakini maamuzi yangu napenda yawe maamuzi ya haki, kwa sababu kila kiongozi ni mchunga, na siku ya mwisho ataulizwa mbele ya Bwana mkubwa kwa kadri alivyowachunga watu wake. Sasa Shehe wa mkoa, mimi nimalize kwa kusema nitaendelea kutoa ushirikiano wa dhati kabisa kwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania na taasisi zote ambazo zimeelezwa hapa za Waislamu, lakini pia na maeneo mengine, Wakristo, wasiokuwa Wakristo. Tunaambiwa serikali yetu haina dini, bali watu wake wana.